Huu ni wakati wa Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga. Leo tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2017, wale wote ambaye mnafurahia kukumbuka siku ya kuzaliwa kwenu pamoja na kaimu mkuu wa chumba cha habari Clouds Media Group Jerome Risasi, basi niwatakieni kila la heri, lakini karibuni sana ili tuwe pamoja.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinafahamika kama Habari Tanzania. Serikali imetia saini mkataba wa ufungaji wa mitambo ya rada 4 zinazotarajiwa kufungwa katika viwanja vinne vya ndege nchini, huku ikitahadharisha kampuni ya nchini Ufaransa iliyoshinda tenda hiyo kuepuka ubabaishaji. Tebashema Edward ameshuhudia zoezi hilo na kuandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Uwanja wa ndege wa Birmingham uliopo jijini Birmingham nchini Uingereza ni miongoni mwa viwanja vinavyotumia teknolojia ya kisasa ya uongozaji wa ndege kupitia rada za kisasa zilizofungwa kwenye minara. Wakati jiji hilo likipiga hatua hiyo, Tanzania bado inatumia rada moja tu ya kuongoza ndege, tena ambayo haina ubora madhubuti. Tayari serikali imeona changamoto hiyo na sasa imesaini mkataba wa ufungaji wa mitambo ya rada nyingine 4.
There is no shortcut here. There is no shortcut. If you are going to mess this project, this will be your first and last project in this country. If somewhere you used to do this, here we need straight.
Ufungaji huo unaashiria kuwa anga ya Tanzania itakuwa salama zaidi.
Kwanza kabisa, faida kwanza ni usalama kwenye anga zetu. Hilo la kwanza. La pili, kama anga zetu zitakuwa salama, ina maana ndege nyingi sana zitapita kwenye anga zetu.
Haikuwa kazi nyepesi kuipa tenda kampuni iliyoshinda kutoka nchini Ufaransa.
Mchakato wa evaluation ambapo nao ulifanyika na kampuni iliyoshinda ni kampuni ya Thales Air Systems kutoka Ufaransa kwa gharama ya euro milioni 22.3.
Zoezi la ufungaji wa mitambo ya rada hizo 4 linalotarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 61.3 litachukua nafasi kwenye viwanja vya ndege katika mikoa ya Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam na Songwe.